BAMO hoye! BAMO hoye!
Ambaye ni kiongozi wa hiyo chama ama foundation anatoka hapa Aberdare.
Oh.
So alipokaa chini akafikiria, akakuwa na wazo ndani yake, akasema ni vizuri hawa wamama wa vibanda, wa mama mboga wapate apron za kufanya nayo kazi.
Okay.
Tumeelewana? Ndio ili at least aweze kufurahia kwamba amesaidia wananchi. Yes, anaitwa David Ondieki na wewe ndio umekuwa wa kwanza kupata apron.
Mhm.
Kwa sababu wakati nilipita nikaona vile unafanya, vile unachoma takataka, nilifurahia kwa sababu umejituma.
Mm.
So na yeye huyu founder wa hii anapenda wamama wanajituma.
Mhm.
So akasema pelekeni wamama apron mfanyie kazi.
Okay.
Tumeelewana mama? Hiyo ndio imetuleta hapa, na pia hako na wazo ndani yake.
Mhm.
Mungu akitujalia tukifika mwaka wa 2027, pia anataka kiti ya MCA area yetu ya Menengai West.
Oh.
Na ni mtu yetu, nimekwambia anatoka hapa Aberdare.
Abadi. Okay.
Unaona, kwa hiyo line ya kwanza naita border line.
Mm. Najua boda.
Ukiwa border line uteremke chini kidogo, hapo tu ndio kwao.
Uingie hivi.
Haya, uingie tu hivi vile unaingia hapo ndio nyumbani.
Mm.
So unaona hapa ni karibu, si ni kweli?
Mm. Si mbaya. Ni karibu.
Iko wapi ile apron?
Pia raha.
Apron ndio hiyo mami.
Mm.
Hiyo maneno.
Falisha mama hapo.
Maneno, simama tu hiyo kidogo. Ndio kuingia ndani ya hapo, ndio. Yes.
Nitoe hii. Nitoe hii mzee.
Toa hiyo mzee, sasa uingie ndani ya BAMO.
Mhm.
Utajitengenezea baadaye, ndio.
Tafadhali mchunge mazingira.
Mazingira utajitengenezea baadaye.
Good.
Hapo. Siko salama kabisa hapo.
Iko sawa.
Hapa.
Siko sawa?
Mm.
Mama sasa,
Chini ya mama.
Iko sawa.
mami nakuuliza kama saa hii sasa ungepatana na mwenye amekupea hiyo overall, wewe ungemwambia nini?
Mm. Mm. Sema uchukue. Rudia.
Kama ungepatana na mwenye amekupea hiyo.
Mimi nimefurahi tu.
Kama ungepatana na yeye leo hii, ndio huyu amesimama hapa mwenye ametuma hii hapo, ungemwambia nini wewe kibinafsi?
Mhm. Ningemwambia tu aendelee na hiyo kazi yenye amefikiria kutusaidia sisi kama mama mboga, aendelee tu.
Okay. Yeah. Yeah.
Hiyo ni kazi nzuri.
Okay.
Mm.
So amekuwa na wazo mzuri.
Amekuwa na wazo mzuri.
Yeah.
Mm.
Na pia kama ningekuuliza mimi kwa niaba yake, je, ingefika hiyo mwaka Mungu akitujalia, unaweza tupea kura yake kwa unyenyekevu?
Siwezi kataa kura tu.
Eh.
Hiyo si rahisi. Hiyo si kitu rahisi sana.
Oh, asante. Tumefurahia, na yeyote mwenye atakuja, wewe mwambie huyu anaitwa BAMO ndiye amenipea hiyo overall.
Mm. Mhm. Mm.
Tumeelewana? Na akitaka zingine, ukitaka kama uko na mama wengine, wewe tuambie. Lakini hakikisho ni kwamba siku ile tutapata umetumia vizuri. Kila siku mimi napitanga hii barabara kila siku. So nikipita nikikuona kwangu ni hapa chini.
Oh.
Nikipita vile ninakuona, huyu ananijua. Ukimuuliza atakwambia ananijua.
Ui.
Vizuri sana. Anajua mpaka hata kwangu.
Oh.
So nikipita nikipata umevaa, mimi naendelea kuambia mdosi, tafadhali nisaidie umbrella nipelekee ule mama.
Sawa.
Tumeelewana? Tumeshukuru sana. Sisi ni wanabamo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Vuka vizuri. Anaitwa BAMO Memorial Foundation. Sisi tumetoka hapa Aberdare. Pale borderline. Ni wakaaji wa Menengai West area hii. So leo hii tulipokuwa tumeketi, niliambia marafiki zetu niko na majirani. Na jirani Mtamsaidia nini? Wakaniambia watakusaidia na overall ya kazi. Ndio wakati unafanya hii kazi yako, si unataka overall? Ukipewa si utafurahia? So nikamwambia tupelekeni yule jirani yangu apewe overall aweze kufanyia kazi. Ndio tukakuja na overall leo. Na pia huyu ambaye ni mwenye hii foundation.
Unamjua?
Nani? Si mwenye, si huyu. Kuna mwenyewe. Kuna mwenyewe.
Anataka nikuruke imani.
Unajua Joji, mwenye hiyo jina. Vile nimekwambia ni mtu wetu hapa. Na leo hii ameanzia nyumbani, sisi ndio watu wa kwanza. Huyo jamaa mwenye hii foundation anauliza kiti ya MCA 2027. Na akasema kwa sababu watu wanaona 2027 ni mbali kufanya maendeleo, yeye amesema wacha afanyie wananchi maendeleo. Wamama wetu wa mboga wa vibanda wang'are.
Mwingine asitumie wamama wa soko kama excuse juu tulifanyiwa hivyo. Tuliambiwa mama wa soko, wamama wa mboga, hivyo ndio tulifanyiwa, si ndio?
Yes, yes.
So as much as ana target sisi kwa sababu sisi ndio tutamuuzia sera yake, ajaribu kuonyesha improvement na ajaribu kuonyesha tunaweza kutusaidia nayo.
Okay. Wewe mwenyewe kenye ungependa kufanyia huyu jamaa ni nini? Ambaye ndio unajua sasa tuko hapa tumpelekee kenye ungesema tu watu wangu ningependa wasaidie kwa njia hii ni nini?
Mimi as much as mimi ni mama wa soko, bado mimi ni youth.
Yes.
As much as ana tuna mimi ndio nikuje nifanye kazi ya kibanda juu si nilianza na kibanda, wewe ni eyewitness.
Yes.
So kama anaweza ka create jobs opportunity kwa sisi watu, anaweza katusaidia sana.
Good.
Si lazima tuajiri huko nje, anaweza katufungulia kazi ya huku.
Good. Sinafikiria secretary umenisikia hiyo maneno, umenakili chini. Si ukuje
Sababu tukianza kujiajiri hivi, man kutaharibika. Sidhani ndio tutamvotia tukijiajiri.
Ninaelewa. Ninaelewa.
Yeah.
So si Mungu akubariki sana.
Pia wewe akubariki.
Nimefurahia kuongea na wewe na pia wakati huu ikifika nataka kuwa ambassador huyu rafiki yangu. Tumshughulikie, ndio wakati huu ikifika Mungu atujalie tumuingishe ndani.
Kazi yetu ya kuzitoa kuzifungua.
Hivyo tu. Wow, good. Na leo siku hizi unakula mzuri. Ni Mungu, ni Mungu.
Imagine nikifanya kazi hoteli na nikose kunona.
Ah, imagine unanuka mafuta, unarara mafuta.
Nakaa aje, nakaa fine.
Unakaa beautiful. Kwani mlipima mkajua huyu size yake? Na ni nini unaona?
Angalia.
Wow.
Fine, si ndio?
Smart. So nilikuwa naomba sababu mimi ni mkaaji wa area hii. Si mnanijua vizuri? Tulikuwa tunataka, sijaijua hii namba ya stage ni watu wangapi. Sababu ile za watu tulikuwa tunapewa mama pale, si unaona mama ameng'ara. Tulikuwa tunataka kung'arisha nao vijana hao wazee wana bodaboda pande hii. Lakini shida yangu kubwa ni kwamba ile namba yetu ya wana bodaboda yenye tuko hapa hatujui ni wangapi tuko. So labda mniambie mko wangapi ndio nijue vile ninaweza shughulikia nyinyi ili mpate nyinyi pia reflect. Unajua hii inakusaidia sana, ni ya muhimu sana kwa barabara. Gari ikitoka nyuma yako inaona kuna nani? Kuna mtu mbele. Si ni kweli? So hii kitu watu wasionanga ati ni kitambaa umevaa. Hii umejikinga mahali kubwa sana. So ningependa tu tujue ni wangapi mko Deno, mniambie ndio nipange nione vile mtapata reflector kila mtu.
Haya, before reflector, labda chairman. Hapa mko na shamba, hamna kitu kama stage hapa mtu anaweza wafikiria ku shed ama ni shamba hamna?
Hiyo shed lazima ikuwe na shamba. Kabisa. Hatuna shamba. Tunaona hii ni road reserve. Sasa shed yetu maybe tuiweke tu kwa barabara. No.
Mpange basi, muulize kama inawezekana, labda hata muombe mahali hivi, alafu mtakuja kwetu tuone venye tunaweza organize mwekeo hapa stage.
Walisema wanatunyang'anya ID.
Na wao ndio wanapiga kura.
Na mimi niko na majaiji.
Wajezi hao ndio unawaambia.
Mimi niko nao kwa nyumba.
Utawaambia mumeninyang'anya ID lakini huyu ni nani?
Mrushie huyu.
Huyu ni Bamo.
Wewe kama tutawa control hawa.
Watasikia. Ni maombi tu.
Hawa ni tuombee.
Ni maombi tu.
Lakini ukisema ni by force by fire.
Lakini kama tumekuja hivi, kama tumekuja hivi tutasikiza bado.
Ni maombi tu. Si umesikia?
Unaona, unawasikia?
Saidia watoto wenye hawajiwezi. Unaelewa? Unaweza pata kama mama mboga, kama wewe umelemewa, tukiweka kwa list ile siku funds zinapatikana, tunakuja tunakuboost na kabeji 10, nyanya migorogoro 2. Unaelewa sasa? Yeah. Yeye mwenyewe atakapokuja, this is a foundation purely helping our community. Tunasaidia community na ako na mambo mengi ya kutuambia ile siku tutamkaribisha. Ni mtu yetu, ni hapa tu, hata ukiingililia hapa katikati umetokea pale kwake mbele, hapo masto utampata hapo.
Akuje asikize shida zetu, maybe anaweza tusaidia juu by the way mambo ni mingi hapa stage, like tuko na project pale ya car wash tunafaa kuanza, unaona, lakini kidogo kidogo shida finances nini nini imekuwa shida kiasi, so anaweza tusaidia pia hapo.
Imeisha. Mimi nishatoka. Mambo. Hebu ona. Hapa golf tu ukiingia hapo kwa maduka nyuma hivi hiki tabla.
Unaona like kaa pale Three Star pale, hiyo ni one of our stage, si ndio?
Yes.
Lakini kuna challenge pale like hata street light, unaona, yani hata mulika mwizi kama ile iko pale, wakiweza chukua waeke hapo itatusaidia.
Tulikuwa na wapi?
Ile place ni giza sana, hata hii stage pia kitu kaa street light hata moja.
Kumbuka ulizurura mashule hata nizura mashule sana. Itasaidia.
Mabarabara huku chini bana ni mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya mbaya ile tu for sure.
Huku ni kwenu. Kwa unaona ukienda mbele barabara pale. Kwa majina umesema unaitwa? Naitwa Simon. BAMO hoye! BAMO hoye!